Naam, karibu sana wapenzi watazamaji wa TMT Official TV kuendelea kufuata matangazo yetu kwa muda ambao tuko nao kwa siku ya kama ya leo. Ni kwamba nikujuze mpenzi mtazamaji wetu kwamba huu umati ambao unauona hapa ni umati ambao unakuja kusindikiza mwili wa hayati marehemu Abe Cyril Tambwe Selemani ambaye alituacha tariki 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 ambao tunao kwa leo mwili umefika leo Jumatatu ya tariki 22 mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Unavyoona watu wengi wana huzuni sana, wengine wapo hapa nje wakiwa wanalia. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Huyo alikuwa ni Abe Cyril ambaye alikuwa ni padri mkuu wa kanisa la Katoliki. Japokuwa alikuwa anatumikia huko Misisi, lakini walio wengi wanamfahamu. Mpenzi mtazamaji, ni mengi na zaidi utakuja kuiona na utakuja kujua ni nini maisha yake mwanzo hadi mwisho, amefanya kazi gani ili yeye afikie kuwa Abe Cyril, alianzia wapi na mpaka sasa amefikia kifo chake, alikufa kama alikuwa nani. Mimi uniita mtangazaji wako Inosa Kaluta, wale watu wangu wa karibu wananiita mtoto wa bora, ukisema hivyo utakuwa haujakosea. Nyuma ya kamera nipo na mwanangu Wilson ambaye anashikilia kamera vizuri sana. Ila nikuambie kwamba usikose kufuatilia vipindi vyetu kila siku, maana sio leo tu, hata kesho, kesho yake, hata mtodogo tutakuwa tupo na wewe. Hebu angalia kwanza jinsi watu wanavyozagaa, utajua ni nini ambacho kimewafanya wao wakusanyike hapa. Nikukumbushe kwamba aliyetuweka hapa ni Abe Cyril Tambwe Selemani, ndiye ametuweka hapa na mwili wake tayari umeshafika hapa mjini Baraka. Hiyo kesho tunamsindikiza huko Katanga ili aende akapumzike katika nafasi yake ya mwisho. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu. Amina.
Hii action basi pale.
Mwicho wetu mwicho wetu watoshika mwicho.
Na mheshimiwa, nadhani hapa kabisa tuko katika mapokezi ya padri kwa kupokea mwili wake. Imefahamika kwamba imeshapita takriban siku mheshimiwa amekwenda kuhaga dunia, na tunashangaa kabisa kuwaona waheshimiwa hapa. Pengine tungetaka kujua mpo hapa ni kwa nini?
Tumekuja kupokea mwili wa marehemu Padri Cyril Tambwe Selemani ambaye alifia hapo Nairobi, na tumetoka nyumbani kwetu Fizi Kuja kupokea mwili wake na kwenda kuusitiri kesho hapo Katanga muda wa saa 6 za mchana.
Na mheshimiwa, pengine watazamaji wa Sauti ya Fizi TV, haiza wakaaji wa tarafa la Fizi na washirika wote wanaoingia katika kanisa la Katolika wangetaka kufahamu padri alikwenda kufariki toka siku gani?
Padri Cyril amefariki Kenya Nairobi usiku wa kuamkia siku ya tatu ndiye amefariki, na alifika Nairobi siku ya Jumapili. Amefanya siku tatu pale Nairobi kutokea Bujumbura, ambapo wadakta walienda kuona ya kwamba ni vizuri aende kuona wataalamu waganga bingwa huko Nairobi, na ni huko alienda na ni huko huko ameweza kupoteza uhai wake.
Pengine kiongozi, ungewaambia watazamaji wote ambao wanakuangalia muda kama na huu, uwaambie Abe Cyril amekufa na ugonjwa gani? Pengine walio wengi hawajui kama kifo chake kimetokea na nini.
Abe Cyril amekufa na ugonjwa, hatuna lingine la kusema, amekufa na ugonjwa. Madaktari wamesema kwamba amekuwa na kansa ya damu na ndio imempeleka. Ni hiyo ndio naweza kuambia watazamaji na Wakristo wote wa dini ya Kikatolika ya kwamba ni huo ugonjwa ambao umempeleka Abe Tambwe Selemani Cyril.
Na mpendekezo gani ambayo ungekwenda kuitoa kwa Wakristo wa kanisa la Katolika ambao wameunga mkono kwa pamoja na kuja kwenye mapokezi ya kumpokea padri ambaye alikwenda kuaga dunia na kutuacha kwa siku hizi ambazo tunazo?
Sina pendekezo lingine kwa kuwa lile ambalo ningaliweza kutosha kama vile pendekezo nimeliona mimi wenyewe. Wakristo wote na wandugu wengine wa mapenzi mema wote wameshirikiana kwa pamoja ili kuja kupokea mwili wa Abe Tambwe Selemani Cyril na kwenda kumtia katika mahali ambapo atazikwa hapo Katanga. Hilo tu ndo ningalisema ya kwamba niambie watu ya kwamba washirikiane kwa pamoja, lakini nimeona ya kwamba watu wote wanashirikiana kwa pamoja kutoka parokia mbalimbali za dioseze ya Uvira, wakitoka Misisi, Fizi, Baraka, Mboko, Uvira na sehemu zingine ambazo sikuzitaja. Ninaona sura nyingi sana na wote wanakuja kwa ajili ya lengo moja tu la kuja kupokea mwili wake na kwenda kuusitiri huko Katanga kesho.
Labda kiongozi, una ujumbe gani ambao unaweza ukawatumia watazamaji wote ambao wanakutazama muda kama na huu?
Ujumbe ni kwamba Wakristo hasa zaidi wa Katoliki, naweza kusema ya kwamba katika muda huu mgumu ambao tunakuwa nao sisi familia biolojike ya Abe Tambwe Selemani Cyril na familia yake ya Kikristo, twende kuambatana kwa pamoja hasa zaidi kwa ajili ya maombi ili kwende kufariji jamaa la Abe Tambwe Selemani Cyril, marafiki zake na Wakristo wote ambao walimtambua Abe Cyril na wale ambao waliweza kumtambua Abe Cyril akitumika kazi ya kitume, kwani ni mojawapo wa mapadri ambao wamefanya kazi ya kitume kihalali na bila kushutumiwa lolote.
Asante sana. Pengine watazamaji wa Sauti ya Fizi TV na TV zote ambazo ziko hapa wangetaka kufahamu jina lako na wewe ni kama nani katika kanisa hili la Katolika, haiza katika familia ya mtu ambaye alikwenda kutuacha.
Mimi ni Mabiswa Selemani Jean de Dieu. Katika kanisa sina daraja lolote, ni Mkristo kama wengine, lakini katika kiserikali mimi ni mkuu wa tarafa la Uvira, na katika familia mimi ni mdogo wake wa marehemu Abe Tambwe Selemani Cyril ambaye ametuacha.
Asante, tunakushukuru kwa muda wako kiongozi.
Asante sana.
Asante sana.
Jambo na pole tena kwa msiba ambao umeukumba.
Jambo. Asante, tumeisha poa.
Ndio, labda wewe ni ndugu wa familia, unaweza kuambia watazamaji ambao wanakutazama muda kama na huu kitu gani?
Mimi ni ndugu wa familia, mdogo wake wa marehemu Abe Tambwe Selemani Cyril, na naweza kuambia watu wote ya kwamba tuko na kilio kikubwa sana ndani ya jamaa yetu. Ni kusema kama Abe Tambwe Selemani leo alikuwa mtoto wa kwanza wa jamaa yetu, wa kwanza kati ya sisi watoto wote, na ilipokuwa kwa sababu yeye ni padri, ilipokuwa wakati wa sikukuu ya matawi alikuwa akiazimisha ibada ya misa pale Misisi, na hapo akapata crise, ikabidi atoshewe pale hadi hapa Baraka. Baraka ilala siku moja kwanza, Fizi akalala siku mbili ndani ya hospitali, akapokelewa hapa Baraka akalala siku moja.
Na kina baba askofu akatuma gari kuja kumchukua ikampeleka hadi Bujumbura. Ilikuwa siku ya tano takatifu, na huko akaanza matibabu. Na kwa kuwa matibabu haikuendelea mzuri, siku ya Mungu ilibidi achukue ndege kwenda Nairobi kwa matunzo zaidi, na hapo Mungu hakupenda maisha yake iendelee. Ilipofika asubuhi ya siku ya tatu akakata roho. Na ndio kwa sasa tuko hapa leo, sababu juzi siku ya sita tulikwenda kupokea mwili wake kwenye kuwa Aeroport International ya Burundi, tukamuleta tukafika Uvira, na leo tunakuja naye tunalala naye hapa kwa kwenda kumuzika kesho kwenye parokia ya Katanga.
Naam, tumeona kabisa mlivyopokea mwili wa padiri na imefahamika kwamba mwili wake kabisa mlikwenda kupokea na shamra shamra mpaka mkaileta mwili kwenye kanisa la Katolika. Sasa hapo pengine watazamaji na Wakristo wote wangependa kujua kwamba mwili huu utakwenda kuzikwa wapi?
Kadiri gisi natoka kusema mwili utazikwa kwenye parokia ya Katanga ya Katoliki. Ni kusema kama kanisa iliamua kusema kwamba kila padri wakati anakufa atakuwa anazikwa zone pastorale ambamo amefia, awe wa kabila gani au wa kabila gani, akipatikana ndani ya zone pastorale ambako atakuwa iko na utumishi anafia kule, na ni kule kule atazikwa. Na ndio maana yeye padri ndugu yetu atakuwa wa kwanza kufungua shamba la wafu la mapadri wa parokia wa tarafa la Fizi pale Katanga.
Naam, ujumbe gani ambao ungependa kutoa kwa Wakristo wote wa kanisa la Katoliki ambao wameungana na nyinyi mkono kwa pamoja kwa ajili ya kuzika mwili wa padri ambaye amekwenda kutoweka kwa siku zilizopita?
Padri Cyril Tambwe Selemani, ya kwanza ni Mubembe, ya pili alipata ni originaire wa parokia ya Fizi ya Yohane Mbatizaji, na wakati alipopewa utumishi wake kuwa padri alitumika kwa mara ya kwanza Fizi, akatumika Kamituga, akaenda huko na huko na akaacha kutumika hapa Baraka. Kwa hiyo Wakristo ambao ni wengi kumpokea leo hapa ni wale wa Fizi, ni wale wa Baraka. Ni kusema kama wamuombee Mungu ili roho yake ipumzike mahali pema, na zaidi ya ile waungane na sisi jamaa kwa kutuomboleza zaidi, kwa sababu ndani ya jamaa yetu tumeachwa na pengo kubwa. Huyu ambaye tunamuita Abe Tambwe Selemani Cyril leo alikuwa yeye peke tu padiri ndani ya jamaa yetu. Kwa hiyo jamaa imebaki bila padri.
Pengine watu wanakutazama muda kama na huu na wakujua wewe ni nani na ungejitambulisha unaitwa nani?
Mimi naitwa Enundu Selemani Cesar, niko sous-prophète wa EPST Fizi D, natumikia hapa Baraka, na kwa ngambo ya jamaa niko mdogo yake Abe Cyril. Nikupenda kusema kama baba yake wa Abe Cyril ndio wa kwanza na baba yangu ni wa kumfuatia.
Tunakushukuru kwa muda wako na pole tena.
Asante sana, mimi nawashukuruni.
Mabu
Mwabyo elonge.
Unaitambulisha wetu radio.
Ndiyo byangene nakanyamanga ine ni mubuchi bwa Imani Kapela Justin ilwilane china nile mwiwa wa marehemu mwicho Abe Tambwe Selemani Cyril bechwibaula na mweko wake ano Mboma na bibyo nile baadhi ya bala batu bashimo chunga ewo lubuo sana sana ula Bujumbura na pamoja na bibyo nishibile ngele yanachangawe Nairobi bati yangene ile Tanzania tunapata okyo msao wa eno ibachi tule mele.
Mango unabona bahatu amu orola inu ikyanga Abe Cyril awana mulwa chibele.
Mbo Abe Cyril kawaida make maisha mose machino suku chanwa nyuma ashimo obakanyibwa na bulwachi bombo chibwa tension na bibyo kila mara ashimo yo lubo olya Bujumbura ayo monana na nganga wake achwa ndelwa madawa na oto wake washimotumela achi oparoase ya misese ete kawaida bo bulwachi bwa tension ashimo ishi nabo bibyo ashila bozoya ebo ashila umanya ebo na ashila umanya ijizibiti mbule shi eta wakati ali achi misese apata mazaifu mamweko na bibyo byabidi achwe uno Fizi hopitale Mpaka cholanwa Mboma na baadaye bake basoshi ba achi batuma mtukali umatu abubila ho ewe yumatu ano Mboma mpaka Bubila na mpaka hopitali ya Bujumbura. Shieta ulya baada yendele na bipimo byalomone a ile ono Fizi alo ama mshi alo mana tatizo ama mshi na ikyo tatizo taebile na olela ewe make maisha mose. Kwanza kihistoria ile nivo wakati ya emosoma ule petit séminaire Mungombe abile mutawa mshi lumba kabile na nshi wa manga abile mutawa mshi na make maisha mose talo wai ama mshi. Sasa yaba briske mabibio première fois ama mshi hano hopitali yetu ya Balaa ino yetu kibo cha MSF aongeziwa mshi safari ya kwanza kabla tana ya Uvira. Na wakati ya ula Uvira mara moja twakile na Bujumbura hopitali mu buchi bwa Tanganyika ulia Kinanira hao wangelonge eshibile baada ya inga chibele longa ongezewa mshi. Alors ikyo tatizo yalozidi baya ubakanya ewe sana na mara moja ila tension bile tele maîtriser, lakini yekyo tatizo ya mshi yashilo ubakanya ewe. Na baada imona tawala uba pondoloo halia halubu ulwa Bujumbura familia pamoja na bake basoshi ba kanisa balo wamua nibo aye Nairobi ayachangilira lubu Nairobi. Basi byalola Nairobi bipimo byalo wanja na mwisho mwisho kabisa byachulomone aleli ama mshi lalo sababishwa na bulwachi bo mubuchi bwa kansere ya mshi mefalasa cancer du sang. Na ino kyanga tunatenda bubi bulwachi bwa totenganisha na mwicho wetu utoshile twa onda manga na utoshendele onda ijapokuwa ta ile muchunge netu kimwili, lakini twatumaini kwamba kiroho oendelea ishi netu.
Meno ikyanga mpango le vile we wichi.
Mbo wike mtu anabo bapadiri aki oba mtu wa kanisa bechutole familia twalubota na tunakabila kanisa mpango ninatenda lumbaka wabo ulanyibwa, lakini kabisa kabisa tabale bechu familia ibapanga eo mpango ule nibo bino mweko wa ula luno suku wano oparokia ya Balaa misa ete bitwa ungwayo ubana saa 10 na shi eta bibyo tunakumbusha kama alo padri mkuu hano ikire wa paroisse muda wa mia ambombo kabla ye o misese. Na mpango ule nibo ochi wa meshi o parokia ya Mbese ya Tanga bibyo byalopendeza tata askofu wa diocese ya Uvira mpaka wiki kama bapadri bose ba diocese bashimochilwa Kiliba. Baada yao askofu amona niyo bo upebile byangine bilia diocese ete mazone pastorale chisato nkila zone pastorale mube cimetière ya bapadiri na bibyo zone pastorale ya Fizi balo chakula parokia ya Tanga etebilia eshimango chilwa bapadiri bose bale bashibe bale muwela zone pastorale ya Fizi. Tafadhali sana baba askofu alo insiste alotenda kama padiri ya wela zone pastorale ya Fizi ochi ilwa Tanga obe tole wa Fizi obe ule wa Fizi kama ulwasanga ube ule padiri ule mutumi ila Fizi ochi wa Tanga etebila zone pastorale ya Mwenga nayo bo mangu chilwa ule Mungombe obe padiri wa Mbembe wa wela o Mwenga ochi ilwa Mungombe alotenda nibo ta onda familia nibo ale wa abotelwa oto fulani ayo chilwa oto fulani alo insiste sana na zone pastorale ya Bubila basi bo endeli mangu chilwa Bubila. Kwa hiyo meshi toyola echa ewe o parokia ya Tanga o cimetière cha zone pastorale ya Fizi.
Unabanika mola mwisho uyubwela batu amola inu ikyanga na mbo ya kanisa vile na vivyo hata unabwela hata mbo ya familia.
Mbo ikambole la sikitiko inosa te la sikitiko ombo cho chibele kanisa ya chiminya jamaa ya chiminya na bibyo ele inose tuikabele faraja tuikelele kama iseto padri mwicho wetu atushika tulimuwaza iteta awa lakini mwene ombe amisha ewe ayo tumilewe ange achi uwa eke hamuchinge na malaika bake.
Twakanyama
Ini wakanyabe numanga.
Ukata kwanza. Na mpenzi mtazamaji wa TMT Official TV, nafikiri umeona jinsi mwili ulivyofika, lakini nikukumbushe kwamba Utajua mambo mengi sana kipindi mwili utakapotoka hapa mjini Baraka kujielekeza huko Katanga, ndio utakuja kuona mambo mengi sana. Labda nikujuze kwamba usikose kufuatilia chaneli yetu, subscribe channel yetu, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana wewe kama mzalendo wetu. Na hakuna mimi bila wewe, maana wewe ndio unanifanya mimi niwe kama hivi nilivyo. Tukutane tu hapo Katanga, maana mengi utakuja kuyaona. Nafikiri mwili tayari umeshawasili hapa mjini Baraka na wewe mwenyewe umejionea, na sio habari za kuambiliwa, mpenzi mtazamaji wetu. Ila tukutane tu hapo Katanga, mambo mengi utakuja kuyasikia. Inosaka Luta ndo la kwangu jina. Nyuma ya kamera kuna mwanangu Wilson ndo ameshikilia vizuri sana. Asante sana.